Asante kwa kujiunga nasi tena leo hii ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 14 ya mwezi wa pili, tunaita mapenzi shatashata, na tutaangalia highlight katika michezo huku yapi yaliyojiri katika viwanja mbalimbali. Mimi naitwa Jacob Mbuya na tukianzia ligi kuu ya soka Tanzania bara kesho, baadhi ya viwanja vitarindima baadhi ya michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini kule katika uwanja wa Mwadui Complex NAMUNGO itakuwa inajivunia kwa rekodi zake za kupata ushindi nyumbani na ugenini licha ya kukutana na changamoto mbalimbali ikiwemo ya viwanja. Kocha mkuu wa NAMUNGO ameelezea jinsi anavyotumia uwanja wa nyumbani na ugenini. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Yahaya Njenge.
Miongoni mwa timu za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zinazoonyesha mchezo wa burudani wanapokuwa katika majukumu yao ni timu ya NAMUNGO kutoka mkoani Lindi katika wilaya ya Ruangwa. NAMUNGO imepanda ligi kuu kwa mara ya kwanza msimu huu ikitokea ligi daraja la kwanza kwa kuweka rekodi ya aina yake kwa kushinda michezo 20, na kwa sasa timu hii inashika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi hiyo. Thierry Hitimana, kocha mkuu wa kikosi hicho, anaelezea mipango ya klabu hii haikuanza leo.
Nafikiri kama uliweza kuona mechi ambayo tunacheza haswa za nyumbani, sisi tunacheza kwa kupossess mpira. Na hicho ni kitu kimoja ambaye kilitufanya ikakuwa nayo, ilikuwa ni benefit kweli kwa kucheza nyumbani. Akikawa kama ni weakness pia kwa kucheza nje. Juu unajua wachezaji wengi ambao ninao ni wale tulitoka nao daraja la kwanza. Sasa ile style ikawa kama tunataka kwenda vile vile kuchezea nje, kumbe nje ina reality nyingine. Lakini sasa kidogo hivi tunaanza kuelewa kama nje inabidi tubadilishe style na nyumbani tubaki na style yetu.
Kocha huyo pia akaeleza changamoto ya viwanja vinavyotumika katika mashindano mbalimbali vinahitaji kufanyiwa marekebisho.
Tuna viwanja vingi vingi sana ya carpet. Kwa hiyo hata ukifanya nyumbani, ukikwenda nje, reality itakuwa ni hiyo hiyo tu. Ni kama Ulaya, unaona zile timu kubwa Ulaya kama leo wanaendelea ni hivyo. Kile kile ambaye anatayarisha hata ikiona kingine labda tu azidiwe mbinu, ila ni kile kile, ila hapa piko tofauti. Wakati mwingine unaona kiwanja kingine nyasi, nyingine kabisa kiwanja hamna nyasi hamna, nyingine unaona kushtukia kwenye carpet. Ila mwisho wa siku ndo mazingira, na nafikiri viongozi wa TFF wanajitahidi. Juzi nasikia wana program kama ya kutengeneza viwanja 10. Nafikiri hicho nacho ni kitu ambacho kitasaidia pia mpira wa Tanzania ili uwe na reality moja.
Timu ya NAMUNGO ipo kanda ya Ziwa na kesho inatarajia kuwa wageni wa kikosi cha Mwadui katika uwanja wa CCM Kambarage mjini Shinyanga.
Wangapi wanakumbuka hashtag ya Pogback? Hiyo hashtag ilitumika na Manchester United wakati wakimtoa Paul Pogba kiungo kutoka Juventus kwenda Manchester United. Lakini miaka kadhaa nyuma huyo huyo kiungo alitoka Manchester United na kwenda Juve. Na sasa hivi kiungo huyo huyo Pogba anahusishwa kutoka Manchester United kurudi Juve. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Master Tindwa.
Kiungo wa Manchester United Paul Pogba atajiunga na Juventus msimu ujao kwa mujibu wa wakala wa nyota huyo Mino Raiola. Pogba mwenye umri wa miaka 26 hajaitumikia timu yake tangu Boxing Day. Anahusishwa kuwa na mpango wa kuondoka Old Trafford. Raiola ambaye mwezi Disemba alisema nyota huyo wa kimataifa wa Ufaransa hawezi kuondoka, lakini kwa sasa wakala huyo amedai kuwa Pogba atarejea Italia kwenye klabu ya Juventus baada ya michuano ya Euro itakayofanyika baadaye mwaka huu. Paulo anataka kucheza kwenye timu inayopambania mataji, lakini amekutana na wakati mgumu kwenye klabu ya Manchester United tangu alipojiunga akitokea Juventus. Pogba alijiunga na Juventus kwa mara ya kwanza baada ya mkataba wake kumalizika ndani ya United mwaka 2012 na kufanikiwa kutoa mataji manne ya Serie A.
Asante sana Master Tindwa kwa kukamilisha habari Clouds usiku huu. Nikushukuru sana pia wewe kwa kuwa nasi katika wakati huu mzuri wa Viwanjani na Habari Clouds. Lakini pia nikuombe ama nikualike tena hapa kesho saa 1:30 za usiku kufahamu yale yatakayojiri katika nyanja mbalimbali, ikiwa habari za hapa nyumbani, kimataifa pamoja na viwanjani. Mimi naitwa Jacob Mbuya, kwa niaba ya Godfrey Kusolwa nikushukuru sana kwa kuwa nasi pia. Niwashukuru sana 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 kwenye urushwaji wa matangazo Hussein Miayo, bila kumsahau Juma Kazumba. Kwenye dawati alikuwa Jerome Risasi. Endelea kuitazama Clouds TV na weekend njema. Mapenzi shata shata.